Naam, karibu tena mtazamaji. Niwie radhi kidogo kwa sababu yule jamaa hapo ameniweza. Nimeshindwa kuvumilia kabisa. Lakini tunaendelea na taarifa zetu ambazo zinahusiana na maandamano ya NASA ambayo yamefanyika hii leo, ambapo kinara wa NASA Raila Odinga anadai kuwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ilihusika pakubwa katika kuboronga matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Akizungumza na wanahabari, Raila amedai kuwa baadhi ya wafanyakazi wa Safaricom walishirikiana na tume ya IEBC pamoja na kampuni ya Ufaransa ya Safran and Morpho katika kuvuruga kupeperusha kwa matokeo ya kura za urais. Raila sasa anasema hii ni ishara kuwa IEBC haina lengo lolote la kufanya mageuzi yoyote kuandaa uchaguzi huru mwezi ujao.
Tuko tayari kurudi kwa uchaguzi tena, ambayo ilikuwa ni sarakasi, itakuwa ni sarakasi. Hatuko tayari mpaka mabadiliko yafanyike na IEBC. Kwanza wale maafisa wa IEBC watolewe. Pili, mpango kamili ifanyike ya kuchapisha kura na vile vile kutangaza hiyo matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye vituo vya kupiga kura hadi ile ya constituency. Hatutaki tena Bomas of Kenya iwe tallying center. Tunataka matokeo itangazwe kwenye vituo ya constituency. Na sheria imesema, katiba inasema uchaguzi wa rais ufanyika katika constituency.
Mbunge wa Embakasi East Babu Owino sasa atalazimika kulala korokoroni kwa siku nyingine baada ya kufikishwa mahakamani hii leo. Owino amekanusha mashtaka ya kudunisha mamlaka na kutoa matamshi yaliyomdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta. Mahakama imeagiza kuwa mbunge huyo aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa hadi hapo kesho, ambapo mahakama itaamua kuhusu ombi lake la dhamana. Wakati wa mkutano wa muungano wa NASA katika eneo la Kawangware mwishoni mwa juma lililopita, Owino alitoa matamshi yanayodaiwa kuwa ya matusi kwa Rais Uhuru Kenyatta. Alizuiliwa hapo jana kabla ya kufikishwa mahakamani leo. Aliwakilishwa na mawakili Otiende Amollo na James Orengo mahakamani.
That the first charge of subversion is one which curiously introduces the office of the presidency, an assertion repeated in paragraph 2 of the affidavit. And yet, Your Honor, the actual statements complained of does not mention the president by name, by office, or in any way at all. Subversion, Your Honor, was a common charge in what we popularly call the dark old days.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambayo inaangazia matukio ya hii leo na nafasi ya mwanamke katika kusuluhisha utata na migogoro inapozuka katika jamii, wengi wakitaja mwanamke kuwa ndiye anayeumia zaidi na mwanamke kuwa ndiye aliye na moyo mwepesi, anataka sana kuwepo amani, kuwepo utulivu, lakini wao wenyewe wamejukumika katika kusuluhisha migogoro iliyopo katika jamii. Lakini katika lile swali ambalo tunakuuliza katika sehemu yetu ya swala nyeti, je, unadhani kwa maoni yako wewe binafsi nani aliye na uwezo wa kusuluhisha utata wa siasa uliopo nchini kwa sasa? Je, unadhani kwa maoni yako wewe binafsi nani aliye na uwezo wa kusuluhisha utata wa siasa uliopo nchini kwa sasa? Endelea kututumia kauli zako, muda usio kwa mrefu tutakuwa tukiziangazia na kujibu yale maswali ambayo utakuwa ukituelekezea. Naona mambo yameathirika sana katikati mwa jiji kwa sababu wageni wetu pia wamekwama jinsi ambavyo ulivyokwama jana, ulijua ukaondoka awali.
Wajua leo nilikuwa bunge na kwa hivyo wakati niliona imefika kama saa 10 hivi nikajua, nikaamua lazima nianze safari mapema.
Naam. Ukaamua kukunja safari. Lakini tunatumai kwamba watafika kwa wakati ufaao. Kwanza kabisa vile ambavyo umetaja bunge, tunatafakari kuwa ile bajeti ya baraza la mawaziri ilikuwa ijadiliwe leo bungeni, zikiwemo shilingi bilioni 10 ambazo zimetengewa tume ya IEBC kuandaa uchaguzi. Je, bungeni kumefanyika nini? Mmejadili hili au na mmeafikiana vipi?
Maneno ya Budget bado hatujapata ile tunaita supplementary. Pengine imefika, lakini tutapata habari kamili pengine hapo kesho. Lakini leo imebidi tufanye adjournment ili tuzungumzie mambo ambayo tunafikiria ni muhimu sana kwa taifa letu. Sana sana kwa wakati huu ambapo tunajua kuna malumbano ya kisiasa ambayo inaendelea. Na kwa hivyo leo wabunge kama viongozi ambao wamechaguliwa sehemu zao tofauti, tulikuwa tunajadilia yale matukio ambayo yaliyomo. Tunajua vizuri sana ni wiki jana tu ambapo tulipata Supreme Court ikipeana judgment ya mambo ya uchaguzi ulio ambao tulikuwa nao. Na kwa hivyo wabunge tu walikuwa wanapeana maoni yao. Ni nafasi ambayo imepeanwa katika standing orders za bunge kwamba wabunge wanaweza kuadjourn ili wazungumzie hayo. Na sana sana watu walikuwa wanaguzia umuhimu wa kuwa watu kuweka amani, kuhakikisha kuwa kuna mazungumzo ambayo yataleta kuelewana. Na sana sana of course tukiangalia mrengo wetu wa Jubilee, msimamo wetu ni kuwa IEBC wamepeana siku ambapo tunatakana kufanya uchaguzi ni tarehe 26 Oktoba. Na kwa hivyo sisi sana sana hata leo tumekuwa na parliamentary group meeting na sisi wenyewe tunajiandaa, wabunge wakiwa ni kama agents, chief agents, ili tuhakikishe kuwa yale maneno tuliambiwa na Supreme Court ambao pengine hayakuenda vizuri katika uchaguzi, pengine kuna form ambazo hazikuwa zimesainiwa, hata ingawa tumeona zingine kulikuwa na makosa, zilikuwa zinapeanwa zile form ambazo hazikustahili, tusiwe na makosa kama hayo. Kwa hivyo niseme sisi tunajiandaa kwa uchaguzi na tunaendelea kuwahimiza hao wenzetu wa upande ule mwingine wa NASA wakubali tuingie kwenye uchaguzi, kwa sababu Supreme Court imesema vizuri sana na katiba yetu inasema katika muda wa siku 60 lazima uchaguzi ufanyike. Na inashangaza sana wakati tunasikia hawa wananasa wanajipiga kifua wakisema hakuna uchaguzi itafanyika. Na pengine hata mimi nitauliza kama venye nimesikia President Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wetu wakiuliza, kwani wako na mpango gani ambao watasimamisha uchaguzi? Kwa sababu hata rais hana nguvu, hana na hiyo nafasi ya kuamua maneno ya uchaguzi. IEBC imetangaza uchaguzi ni tarehe 26. Hatuna budi ila kujitayarisha ili tuingie kwa uchaguzi.
Na ni muhimu umetutajia kwamba swala hili lilipewa kipaumbele katika majengo ya bunge kwa sababu viongozi wa NASA kwa upande mwingine wanasema la mno si sana wao kutoshiriki au uchaguzi kuandaliwa na masuala kama hayo ambayo wengi wanayasema. La muhimu kwao ni marekebisho kufanyika katika IEBC ili kutorejelewa kwa yale mambo ambayo yalishuhudiwa mwezi Agosti. Je, katika majengo ya bunge hamkuwa na umuhimu wa kujadili hasa hisia ambazo wanaziibua ili kuzisuluhisha ili uchaguzi unapofanyika kila mmoja awe katika ukurasa mmoja?
Unajua hao wananasa ni watu, mi nimejaribu kuwaelewa na ninaona ni gumu sana kuwaelewa, kwa sababu kama tunaweza rudisha fikira zetu nyuma, hao tu ndio walikuwa wana agitate tupate marekebisho ambayo tu wanasema, wakasema hawataki commissioners, ile timu ya Isaac Hassan yenye ilikuwa. Na ukifuatilia hata hapo mbeleni, kama unaweza kumbuka, Raila yeye mwenyewe hata ndiye alikuwa amependekeza Isaac Hassan akuwe kamishona mkuu katika IEBC. Lakini ilipofika kuwa yeye hajamtaja kama yeye ndiye mshindi ama hajatangaza yeye ndiye mshindi, akageuka akaanza kukua ule upande mwingine. Tumeona hawa wananasa bado vile walianza wakasema wanataka to change commissioners, na hiyo ikafanyika. Wakasema wanataka teknolojia, hiyo wakapata. Na kuna mapendekezo mingi sana ambayo wamekuwa kila wakati wakienda kotini, koti inaamua kulingana na venye wanataka. Sasa tena wanataka turudi tena mahali tulianzia. Wewe Zubeida, unaona kama hawa watu kweli watakuja kuridhika ama wanataka tu kutuzungusha kutuzungusha? Na wamekuwa wakisema hakuna uchaguzi, wanataka kukuwe na crisis, tena wanajichanganya, wanaongea kuwa siku 60 zikiisha kutakuwa na vacuum, hakutakuwa na president. So ni kama ni watu wanatafuta nafsi ya kuleta vurugu katika nchi yetu ya Kenya.
Lakini madai Lakini mheshimiwa, unapoangalia baadhi ya madai ambayo wameyaibua ni yale ambayo yame Yakakubalika hata katika mahakama ikasemekana kweli yalifanyika. Huoni kwamba ni vizuri kuyarekebisha ili uchaguzi unapoandaliwa kusiwe na mtu yeyote ambaye anaingia uchaguzini akiwa na roho kunje?
Lakini IEBC nimesikia Chebukati mwenyewe akisema kuwa kuna mabadiliko ambayo watafanya ili kuhakikisha kuwa yale Supreme Court yalisema wataweza kuimarisha ili kusiwe na shida. Lakini ile kitu inanishangaza ni kuwa hawa watu, hata hii story yenyewe inatufanya tucheke hapa, huyu jamaa wa Doto aliota anaingia Canaan, tena Chiloba sijui akafunga mlango. Walijuaje Chiloba ndiye alikuwa na makosa? Kwa sababu hakuna mahali Supreme Court ilisema huyu jamaa ama huyu ndiye ako na makosa. Sasa tunataka Raila atuambie yeye amejuaje Chiloba ndiye ako na makosa? Kwa nini ni mtu mmoja ama hao wawili yeye ndiye anataka waondolewe? Sasa hapa tunaona kuna ni ile tu kizungumkuti anataka kuleta ili tukue na confusion na ili wapate nafasi ya kuitisha ile nusu mkate, na hiyo tumekuwa tukiona hiyo njia ndio hiyo tunaelekezwa.
Kwa hivyo bungeni mmeafikiana vipi? Mwelekeo utakuwa ni upi?
Unajua wakati watu wanajadili hakuna namna ya kusema hivi ndivyo watu wamekubaliana. Ni ile nafasi inapeanwa ya wewe kutoa maoni yako, kila mtu anatoa maoni yake, na hiyo ndio jambo la muhimu. Lakini kuna wale watu ambao wanafikiria hii maneno ya teknolojia pengine ndio inaturudisha nyuma. Unajua tulikuwa tunaleta maneno ya teknolojia kwa uchaguzi ili tuwezeshe na turahisishe hii safari yetu ya kufanya uchaguzi. Lakini tumepata kuwa hii maneno ya teknolojia tena kwa transmission ndio inaleta shida. Na hata tumeona kule Ujerumani, umeona wametupilia maneno ya teknolojia wakasema wanataka kufanya uchaguzi wao in a manual way. Na of course kuna wale wabunge walikuwa wana maono wanasema pengine ni wakati hata sisi pengine tuangalie ni wapi tunaweza kuleta mabadiliko ya dharura haraka haraka ili tuhakikishe maneno ya teknolojia tumeweka kando, ili tukifanya uchaguzi wacha tuhakikishe kuwa wale wanasimamia uchaguzi wanaleta forms, physical forms katika National Tallying Center, ndio tuache hii maneno ya kuna votes zinapotelea hapo katikati. Na Zubeida, ni jambo la kushangaza sana. Ukifikiria mwananchi aliamka mapema sana, mapema sana, wakapiga laini bila kama hajapata hata nafasi ya kukula, wakapiga kura zao, lakini baadaye wanaambiwa hiyo kura walipiga haina maana. Ile kitu iko na maana ni maneno ya teknolojia na transmission. So hata sisi inafika mahali tunaona kweli pengine tunahitaji kuondoa hii maneno ya teknolojia, tukue analog, na sio kukua analog ni kurudi nyuma. Kama Ujerumani wamefanya hivyo, sasa sisi ni akina nani tusifanye hivyo?
Kwa hivyo la mwisho, kabla hatujaingilia mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, kuna pia madai ambayo yameibuliwa na viongozi kutoka upande wa NASA wakisema kwamba kuna njama ya Jubilee kujitia hamnazo na kufanyia marekebisho sheria za upigaji kura, sheria za uchaguzi humo nchini kwa kutumia ule ubabe wa kisiasa uliopo katika majengo ya bunge. Je, mna nia yoyote ya kufanyia marekebisho sheria za uchaguzi ili kuona kwamba hata wakati mwingine mambo kama haya yakifanyika, uchaguzi wa urais hawezi kubatilishwa na mahakama? Ni kweli?
Niseme kwa hivi sasa hakuna ile official position iko, lakini kuna wabunge wanafikiria na wanaona, na hata mimi mwenyewe niko na hayo maono, kwa sababu kama kura ya mwananchi ambayo inatakikana kuwa imehesabiwa, na hata koti pengine ingeamua iseme turudi kwa debe, tufungue debe, alafu tufanye counting na tallying ya hizo votes, inaonekana hiyo inawekwa kando, na tunaambiwa kuwa ile shida iko ni transmission. Hata Raila nimesikia tu saa hii anasema sijui amepata wapi hiyo information, kuna kitu ilifanyika huko juu kwa mitandao, kwa hewa, kura zikafanyiwa ukora. Sasa si unaona hata wewe Zubeida, ni kusema hii teknolojia ndio inatuzuia na inaweza kutuletea shida katika nchi yetu. Kwa nini tusiweke teknolojia basi kando, tuone kama tukifanya manual system basi itakuwa na itatuletea manufaa. Lakini nitakwambia hata tukifanya hivyo, hawa wananasa matakwa yao hakuna wakati itaisha. Saa hii nimesikia akisema hakuna kutumia Bomas, kura tuhesabiwe huko mashinani. Haya, tuseme zihesabiwe mashinani tena, hata kosa jambo lingine la kuleta. So mimi nikiangalia hii maneno nikiangalia hawa watu wanaogopa uchaguzi.
Lakini wengi wanatafakari, wengi wanasema.
Wanaelewa vizuri hawana numbers. And you know, Winning an election is about numbers.
Na nadhani wengi vile ambavyo wanatafsiri wanasema kwamba unajua demokrasia huwa si kitu ambacho unaamka asubuhi unakipata. Demokrasia ni safari ambayo labda kupitia zile hisia ambazo zinatolewa watu wanajirekebisha baada ya kila hatua badala ya kurudi nyuma. Je, huoni kuwa hilo lina ukweli mahali fulani? Badala sasa ya kusema teknolojia imekataa kufanya wakati huu, acha tuiondoe, mbona yale mambo ambayo labda yaliibuliwa na mahakama yarekebishwe katika ile harakati ya kuboresha huu mfumo wa teknolojia, kwa sababu mataifa yote yanasonga mbele.
Lakini sikusikia IEBC kuna mahali walisema Chiloba ndiye alikuwa na makosa ama huyu ndiye alikuwa na makosa. Lakini niseme kwa jambo ambalo unaulizia, tunasema teknolojia, of course tunasema pengine teknolojia ni shida, lakini kama ni demokrasia na hii demokrasia inakiuka haki za watu wengine ambao waliamka wakapiga kura na waka exercise demokrasia yao kwa kupitia njia ya kupiga kura, lakini hiyo yote inakuwa ni kama teknolojia ndio inaleta shida. Tukiangalia maneno kama hayo na kwa kuwa tunataka hii nchi yetu ikuwe na amani, hapo ndio tunaweza fika tuseme pengine tujaribu ile njia ingine tuone kama italeta manufaa, kwa sababu kama venye nasema mimi nikifikiria na nikiangalia wananasa, hakuna wakati matakwa yao itakuja kuisha.
Na
Tutafanya hivi, wataweka another roadblock. Tunapita hapo, wanaweka mtego ingine. Inaonekana kazi yao ni kunasa, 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 mitego na kunasa.
kwa hivyo na tukirejelea hili swala ambalo tumelipambia leo, je, nyinyi viongozi hasa wanawake, kwa sababu mwanamke anasemekana kwamba ni mtu anayependa amani, lakini mmechukua jukumu gani kama wanawake katika vyama vya siasa, wanawake katika jamii, katika kusuluhisha huu mgogoro, badala ya unajua sasa vile unaona bahari unataka mwenyewe pia uogelee katika ile bahari.
Yes.
Je, mnatafuta mbinu zipi za kusuluhisha huu mgogoro uliopo?
Binu kwanza kabisa huko mashinani, kama jana nimeshida huko mashinani na tunafanya mikutano. Wakati tunaongea huko mashinani ni kujaribu kutuliza wananchi. Kwa sababu hata ukiona vile mambo inaendelea utapata hata upande wetu wa Jubilee kama vile umeona upande tena wa NASA. Watu emotions zinafika mahali zinakaa ziko juu sana. Kwa hivyo tuko na hilo jukumu la kujaribu kufanya watu watulie. I think jana tumekuwa tukiongelea maneno ya hali ya watu kutoheshimu wengine, kama ile maneno ambayo Babu Owino ameongea ambayo si maneno mzuri. Juzi tumekuwa na tukio ambako watoto na wamama Kisumu, walipatikana kwa mkutano na wakapigwa sana. Tuliongea hiyo maneno. So sisi tunataka amani kama venye umesema, wakati kuna vita wa mama na watoto ndio huumia sana sana. So na tutaendelea kuhakikisha tunajaribu kuleta we call the voice of reason. Ndio maana watu waweze kupatana. Lakini hata tukisema maneno ya kupatana, hatuwezi kusema tena tupatane kama tunakiuka sheria yenye iko. Lazima tena sheria inafuatiliwa na lazima pia haki itendeke.
Kwa hivyo katika hili swala mnadhani kwamba suluhu inaweza kupatikana vipi?
Suluhu ni uchaguzi. Hakuna namna ingine ya kutatua hii maneno, ni uchaguzi. Na hivyo ndivyo Supreme Court imependekeza. So sijui kwa nini watu wanaona ni ngumu sana kungojea tarehe 26 tuende kwa uchaguzi. Na ikiwa ndio tunasema kama teknolojia iko na shida na huyu mrengo wa NASA wanaona teknolojia ni shida, wacha forms ziletwe physically kwa tallying center, form ndio hii zinafanyiwa tallying, ndio maneno ikuwe rahisi.
Ndio, uchaguzi ndio huo utakuwa ukifanyika katika siku 29 zijazo, lakini bado kuna migawanyiko katika jamii. Unajua kwenda uchaguzini ni kitu kimoja, kuleta umoja katika jamii ni kitu kingine. Je, ni vipi ambavyo watu wanaweza kuletwa pamoja ndio wakubali kwenda kushiriki huo uchaguzi, kwa sababu haiwezi kusemekana kwamba uchaguzi utafanywa na upande mmoja peke yake wa siasa. Je, katika hizo siku 29 ni vipi ambavyo mnaona kuwa jamii inaweza kuletwa pamoja ili watu wanapoenda uchaguzini wawe ni watu wamoja?
Maneno ya kuzungumza na kuongea, lakini nani anaongea, nani atakubali kuongea? Pengine Jubilee tunaweza sema tunataka tukae kwa meza tuongee, lakini tutakuwa tunajadiliana mambo gani? Kwa sababu Tutajadiliana maneno ambayo itatufanya tukue pamoja ama bado inazidi kutufanya tukue hatushikani. Kwa sababu hawa watu wa NASA ni nini haswa wanataka? Wewe nikikuuliza kama wewe unaona wanataka nini haswa? Kwa sababu hata mimi sielewi. Ndio tuseme tukikaa kwa meza tujadiliane hili tutapata suluhisho. Kwa sababu ni kama wao wako na a predetermined outcome yenye wako nayo.
Lakini huoni kwamba wameeleza tayari, inajulikana nini ambacho wanakitaka?
Lakini kwa sasa katiba imesema 60 days. Wanataka tufanye mabadiliko ya IEBC. So unafikiria no but mahakama yale maneno iliamrisha si maneno ati ya kusema tunatakikana ku change, hakusema ati tulete mabadiliko ya commissioners.
Ni wao wanataka ama ni mahakama iliamrisha?
Kuna mahali walisema commissioners tulete mabadiliko ya commissioners. Kuna yale maneno mambo ambayo walisema process ama namna ya kupiga kura na kupeperusha yangazingatiwe ili tuhakikishe kuwa hiyo process itakuwa mzuri. Lakini hakuna mahali Supreme Court imesema tulete mabadiliko ya ati Chiloba aende, sijui commissioner mgani aende. Sasa hawa ndio wanaweka hayo matakwa, wanasema the irreducible minimum. Si wao ndio wako na hiyo, na sisi tukileta yetu.
Haya, mtazamaji, tunapumzika kidogo kisha tutarejea na mengi zaidi, ambapo leo tumekuuliza, je, unadhani nani aliye na uwezo wa kuleta suluhu ya utata wa kisiasa uliopo nchini kwa sasa? Kufikia sasa naona asilimia 25 mnasema suluhu ipo mikononi mwa IEBC, asilimia 37 unasema suluhu ipo mikononi mwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, asilimia 2 pekee ndio mnasema kwamba mna imani na viongozi wa dini katika kuleta suluhu, na asilimia 36 mnasema kwamba mnawaamini wananchi wenyewe, nyinyi wenyewe ndio mna suluhu ya utata uliopo nchini kwa sasa. Tutakuwa tukisoma kauli zenu muda usiokuwa mrefu, siende mbali.